Oh my, oh my.
Oi, oi, oi! Yeah! E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BILLS AFRICA TV? Leo tena ni siku nzuri kabisa, siku mpya. Kwanza heri ya mwaka mpya mpenzi mtazamaji wa BILLS AFRICA TV. Hichi ni kipindi bora kabisa cha Insta Fresh. Kama kawaida yetu, tunakuchambulia, tunakunyambulia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na 9, 10 ambazo zina trend katika Instagram. Utakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Leo tuko tu chafu mbili, wengine wapo katika majukumu mawili matatu nini. Eh bwana, naanza kujitambulisha kwanza, Jack Mzuri, Jack Masam, Jack Voice, vile vile nikiwa na styling wangu Baba P aka ya
Baba P, Baba P, Martin Broadcast. Ila wananiita Think Kawaida.
kama kawaida Mnyamwezi. Eh bwana, sisi kama kawaida tunakuchambulia 1, 2, 3 ambazo zina trend katika Instagram. Leo tuna kitu kipya kabisa. Think kawaida. Hebu niambie, pananukia nini kwa kila siku bobo?
E bwana, Instagram mambo ni mengi sana, lakini kubwa issue moja ambayo kidogo nimeona nimekupishana nayo kwenye peji nyingi za Instagram ni issue ya Gigy Money.
Eh. Aha. Gigy Money wewe.
Gigy Money kutokwenda Kigoma. Unajua Gigi hapa hivi karibuni amekuwa na ukaribu sana na Diamond. Sasa hajakuwepo kule.
Eh.
Hata kwenye list ile ya Platinum hakuwepo.
Hata mimi pia nilikuwa najiuliza kwa nini hajakuwepo.
Watu wakajua labda surprise, lakini hata kule pia hajaonekana.
Unafikiri kwa nini hajaonekana?
Sasa peji ambazo katika posti ambazo anaposti Gigi imeonekana kwamba anasema kwamba yeye hawezi kwenda sehemu kama hana sababu za kufanya nini kumpeleka kule.
Aha. Itakwenda.
Hata hivyo ana show yake sijui Dubai.
Eh, kwa Gigy Money na show ni Dubai ya kwenda ku perform au sio?
Anaenda kuwaimbia Papa.
Ah, oh mani bwana wewe. Umekula nini leo?
Oman.
Eh.
Hamna bwana, Dubai.
Ah, oh mani bwana wewe.
Ndio huko huko Warabuni. Kwa hiyo hiyo Tofauti bwana, Oman na Dubai haziingiliani.
Mbona lakini kote sehemu moja nadhani. Lakini wote si Waarabu au kuna Wanyakyusa kule?
Wote ni Waarabu. Sasa wewe utaenda kuangalia pale, mtazamaji wetu utapita pita huko utajua ni Oman au Dubai, lakini hiyo ni issue ya Gigi kwa kutokwenda kumsupport Diamond Platnumz.
Eh. Mm.
Kama tunavyojua Gigi na Diamond ni watu ambao wamekuwa na ushikaji wa muda mrefu sasa hivi.
Sana sana hata hiyo Wasafi Festival alikuwepo nadhani.
Kwa sababu festival zote Gigi amekuwepo.
Asubuhi asubuhi kwa watu wafanya fanya mazoezi mazoezi.
Na hata issue ya Diva na Diamond Gigi aliingilia kati.
Eh. Kasimamia mkiki.
Akainunua ile varangati.
Lakini pia watu pia wanaongea kwa Shishi pia wakawa wanamsema sema sana, sio na nini.
Pia hapa hapa Shishi na yeye ameonekana kwamba watu wanadisi kwa nini hajakwenda Kigoma.
Eh.
Shishi akasema kuna posti moja sasa mimi nilikutana nayo.
Lakini Shishi eh. Mhm.
Shishi mtu mmoja akacomment, bwana mbona hatujakuona Kigoma?
Eh.
Akamwambia niko busy nauza ubwabwa.
Auza ubwabwa. Lakini iko biza kwa biashara yake. Alafu kipindi cha sikukuu kama hichi watu wengi unajua ndio mida ya kwenda kula ubwabwa, wengine sio unajua masingo kama kina sisi.
Ya ni kweli. Kwa hiyo huyo ni Gigi na Shilole.
Shilole ya.
Shilole wote hawajatokea kule.
Mm.
Ukizingatia kwamba ni watu ambao wamekuwa wakionekana mara nyingi sana na Diamond Platnumz. Sasa watu wengine wamemjaji sana Shilole kwamba ni mnafiki.
Mm. Eh.
That's why Diamond hajamuita kwenye list kwa sababu Shilole yupo kwa Diamond, yupo kwa Harmonize.
Hajamchagua. Mm. Kwa hiyo niko huku na huku. Sasa Diamond unafikiri kamtema au kafanya?
No, sijajua kwamba hajaacha kwa sababu ameacha kwa sababu gani? Kwa sababu ni wengi ambao wako karibu na Diamond, lakini kwenye listi walikuwa hawamo. Wengine wako kwenye management tofauti na nafikiri na makubaliano ya kikazi.
Ila unajua eh. Unajua Tanzania wanapambisha sana. Hata kama Diamond kweli labda washaongea bwana Shilole labda akasema labda yuko busy na mapishi yake kama hivi sikukuu afanya biashara yake, labda Diamond kweli alimuita afu Shilole mwenyewe ndo kakataa. Tanzania wanapampisha kweli. Wanaweza kusema kama hivyo, wanamwambia hajamuitwa sio na nini. Basi utasikia basi kidogo labda kinamuuma.
Basi na wenyewe waendelee kupapisha, umesema kupampisha.
Kupapisha bwana na wewe bwana.
Ili sisi tuendelee kupata story. Maana yake wakipampisha sisi Insta huko ndo tunapata story.
Ndio vibe ndio inakuja humo.
Issue nyingine ambayo imekuwa ni kubwa sana hapa kwa Tanasha kuitwa Zari.
Eh.
Lakini sasa kabla kuingia hapa kuichambua hii, kuna issue moja nimeikumbuka, nilipishana nayo jana kwenye Instagram ikiwa imetolewa kwenye media fulani, lakini watu wamepost Instagram.
Eh. Eh. Eh.
Ni wale popo ambao walionekana pale Kigoma wengi wakaanza kwenda kumpokea Diamond.
Popo wa ajabu. Popo alitokea wapi?
Yaani pale station pale kwenye zile vurugu za watu walikuwa na popo wengi sana wanazunguka juu.
Eh. Popo juu, wapo juu.
Wengi sana, wengi sana.
Lakini naishi hapo pande za station, popo lazima wanakoga. Popo wanapenda sana kukua katika mazingira.
Wale popo wa pale kwa historia, wale popo waga wanakuwepo, lakini ni popo wa msimu, wanakuja wanaondoka.
Mm. Na kuondoka. Kwa hiyo ulikuwa msimu wake.
Wale popo wanatoka Kongo.
Ah!
Wale popo wanatoka Kongo, wanatembea kwa msafara yani.
Nini maana yake? Unajua kitu kina maana katika dunia.
Kwa wale popo sijajua ni nini, lakini sasa wale wazee wa Kigoma wazee wa Kigoma wakazungumzia wale popo.
Eh. Wakaanza kusema maneno.
Maanake kiukweli wale popo hawajawahi kuwa wengi kiasi kile.
Mhm. Kwa hiyo maanisha wamekuja kumpokea nao Diamond.
Huwa wanakuwepo lakini sio wengi. Kwa hiyo wazee wa Kigoma wakasema oh, hawa popo wamekuwa wengi kwa sababu hii ni ishara ya kuonesha kwamba mfalme
Mhm.
Kaingia.
Mfalme kaingia kwenye ardhi yake.
Ah, Kodai mfalme tena.
Wa Kigoma.
Kwani Kigoma kwa wasanii wangapi kule?
Wasanii wako wengi. Wako wengi, hata Alikiba anatoka Kigoma.
Sasa mbona mfalme anaambiwa sana mfalme ndio yeye?
Sasa you never know, labda na Alikiba naye akienda wataenda popo. Labda mimi nahisi ile kitu ni kwamba anapofika mtu yote mkubwa maarufu.
Ah.
Tuifanye hivyo kwa sababu hatujui. Lakini turudi kwenye pointi yetu ya Zari.
Mhm.
Tanasha kuitwa Zari.
Tanasha kuitwa Zari bwana.
Bwana, wakati wameenda kuzindua ule msikiti ule.
Mimi mpaka nistuka kwanza.
Ule msikiti ule uko sehemu moja inaitwa Ujiji.
Mm. Ujiji huko.
Ujiji huko ndo kuna ile nani ile miembe ile ya kihistoria ile ya kutoka Kigoma mpaka kwenda wapi?
Mambo ya kihistoria yote.
Tabora.
Miembe tumepangana.
Ni miembe imepangana hivi, barabara ambayo walikuwa wanaitumia wakoloni.
Inaliwa sasa hiyo miembe.
Ikizaa watu wanakula matunda, lakini ile miembe imepangana, imepangwa kwa mstari hivi. Kwa hiyo kwenye ile miembe kulikuwa kuna barabara kutoka Kigoma mpaka Tabora kwa mguu ambayo walikuwa wanaitumia wakoloni enzi hizo.
Kuelekea. Ha! Kwa ni shortcut hiyo.
Sasa hiyo huo msikiti huko maeneo hayo ya Ujiji huko.
Mhm.
Sasa kule Ujiji bwana, watu
Eh. Umeshangaza umma.
wameshangaza umma baada ya kuanza kumuita Tanasha Zari.
Baada mimi pia nilikuwa moja wapo kushangazwa, unajua inamaanisha
Sasa watu wanasema ina maana watu hata smartphone hawana.
Kwa unahisi nini? Au ndo vibe tu, labda kuna watu wengine labda ndo shabiki wa Zari nini?
Yaani unajua hii kitu ina maana kubwa sana. Wengine labda wanaweza wakawa wanamuumiza moyo Tanasha kwamba sisi tunamkubali Zari kuliko wewe.
Ah, lakini unajua hata kama ningekuwa mimi ya Mungu, hata ningekuwa mimi pia ya Mungu.
Wengine labda hawajui Zari ni nani na Tanasha ni nani. Vyote inawezekana.
Unajua mimi ninge
Ukizingatia uko Ujiji kidogo, ule msikiti ulipo ni nje sana ya mji. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza kuwa na simu nzuri lakini sio wafuatiliaji.
Sasa hata kama wanampenda Dai, sasa kwa nini usimfuatilie? Lakini inasikitisha sana. Kwa kweli inasikitisha sana.
Inasikitisha, inasikitisha, inasikitisha. Of course haisikitishi sana kwa sababu mwisho wa siku inaonekana kabisa kwamba mimi sasa hii nikiangalia kwenye positive impact inaonekana Zari alikuwa
Mrembo wetu kubadilishwa jina. Ama nafasi kubwa sana.
ana part kubwa sana kwenye maisha ya Diamond kuliko Tanasha.
Ndio maana watu wakaamua mtaje. Kuna maisha Tanasha, kweli inasikitisha sana kama ukijiona wewe hauna nafasi mpaka watu wanamtia vibe Zari, Zari.
Ah, no.
Kila mtu nadhani Tanzania ingekuwa ameshangaa sana jinsi kama alikuwa anafuatilia.
Imekuwa ni issue kubwa sana kwenye mitandao. Bwana, tunaongea sana, tunaongea sana. Ni kwa sababu Instafresh na Instafresh huko ndo wanatufanya tunaongea sana, lakini tupo na Lulu Hot Chili hapa. Ni kabinti fulani hivi kameamua kupambana na maisha, nikajasiriamali kadogo kadogo, lakini nikakua kwa sababu kanatengeneza pilipili ambazo wewe mwenyewe ukitumia utashangaa.
Kagoli.
Namba yake ni 0673 669 950. Nirudie.
Rudie bwana kwa faida ya wana.
Nirudie. 0673 669 950. Huyu ni Lulu Hot Chili. Inapatikana kwa bei rahisi kabisa yani. Yaani bei ya hii pilipili na ubora wake havifanani rafiki yangu.
Sawa na bure. Kwa kweli, yani inatakiwa bei iwe kama bei ya pizza au burger, ndio inatakiwa bei yake hii.
Lakini mimi waga unanishangaza kwa sababu wewe una ya kwako lakini unapendaga kushika ya kwangu.
Asa mimi sina share si mwili mmoja. Ah, kumbe mwili tofauti. Mwili tofauti.
Umeona bwana, huyu ni Lulu Hot Chili. Lulu Hot Chili yupo hapa na ndo anatufanya tunaendelea
Kuenjoy kama hivi tunanyonya tu.
kunyonya kama hivyo. Issue gani tena umekutana nayo?
Issue bado ziko nyingi sana, yani mambo bado mabichi kabisa. Hapa sasa hivi tunachokiongelea Ommy Dimpoz.
Kafanya nini mjini?
Na nani tena?
Ah, okay.
Yale mambo ya siku hizi tumekuwa wazungu wa Tanzania.
Watu Tanzania ni wazungu kitambo, maana yake sisi tuna mambo mengi mpaka mengine yaani unaweza ukajikuta unafanya kitu mpaka unajishangaa, hivi huyu ndo mimi kweli?
Tumekuwa wazungu. Siku hizi unashangaa mtu unamshikashika kidevu kumbe mtu wa mtu, lakini wewe sio kwa wanawake unajua. Kwa sababu wanaume kwa wanaume wamekuwa na moyo siku hizi wa upendo kidogo gana na wenzio, akabidi mwenzio kagane nache.
Hata wanawake. Hata wanawake. Kwa sasa hivi hadi mioyo imeshakuwa ni migumu. Lakini twende moja kwa moja kwenye pointi. Ni Ommy Dimpoz na Nandy bwana, jana zilikuwa zinapita picha fulani hivi ambazo zimeleta gumzo sana Instagram.
Hata mimi zimenishtua nikajiuliza huu ndo nanili nini tena, mazingira yamebadilika au vipi tena?
Instagram bwana, huko Ommy Dimpoz na Nandy jana wakachafua
Mazingira.
kidogo Instagram. Mara Diamond pa. Nani huyu Konde Boy pa. Watu wakaanza kuzungumza tu Ommy Dimpoz na Nandy.
Ule mzigo mpya umeingia bwana.
Hizi picha inakuwaje? Hizi picha vipi?
Mtu kashikiliwa hivi.
Bwana ziko nyingi hizi. Yaani ziko picha nyingi kweli yani.
Mimi nilipoona nikasema, kwani vipi? Kwani upepo umebadilika?
Yaani ziko picha nyingi mzee, mpaka kidogo unaweza ukaanza kujikuta unaongea hata na Kichaga kwenye kipindi.
Mimi mwenzako nikasema, mimi kwanza sikia Sinki, Mr.
Zile picha zilikuwa ni hatari.
Sinki. Mimi niliona nikasema hapa mzigo umebadilika. Yaani hali ya hewa kutoka huku umekuja upepo umekuja huku au vipi yani?
Mwanzo nikatishika bwana.
Hey, hey, hey.
Sasa nikasema hebu ngoja nianze kufuatilia peji za wafuatiliaji.
Hey.
Unajua unafuatilia kwenye peji za wafuatiliaji. Katika kupita pita peji za wafuatiliaji bwana, na zile picha zile mida kama saa mbili mbili hivi. Nikamwona bwana Idris Sultani, nikakutana na post ya Idris Sultani.
Mnyamwezi.
Mmoja akaposti ile ya Nandy na Ommy Dimpoz.
Yule ni mchokozi mchokozi yule. Afa nyingine.
Ommy Dimpoz kambebelea mtoto.
Mizigo mtoto mtoto mtoto.
Watu wakasema mama!
Mzigo umepigwa. Huu dogo.
Akaposti ile picha akakaa kama dakika kadhaa, akaposti nyingine.
Ehe.
Sasa hiyo nyingine ni picha ambayo inaonekana Billnass yuko pembeni.
Kwa maanisha?
Kapita kama na mti fulani hivi afu kama anawachukua kwa sijui kama darubini ile, sijajua ni nini.
Vi. Kwa hiyo wewe unahisi pale nini kinachoendelea?
Pale ni video.
Lakini mimi naomba niseme kitu. Nilivyo pia nimetoka katika Instagram nikasikia watu wanasema kwamba nanilia Ommy Dimpoz ana madhara nilivyosikia, lakini mimi sijaelewa maana yake ana madhara kivipi?
Sasa hatuwezi mimi siwezi kuthibitisha kwa sababu ukitaka kujua ana madhara au ana madhara inabidi umtembelee nyumbani kwake.
Mimi nitamtembelea, lakini kama ningepata madhara,
Fanya hivyo. Ndio ukipata madhara ndio tutajua kama Ommy Dimpoz ana madhara au hana.
mimi naogopa mwenzako.
Basi kama unaogopa kumbe ana madhara.
Lakini watu ndio wamesema, mimi nanukuu useme watu sema kwanza Ommy Dimpoz ana madhara, ndio maana akapata nafasi kubwa.
Lakini ni kweli hizo stories zimekuwa ni nyingi sana kwamba Ommy Dimpoz ana madhara na nini, lakini sidhani kama Ommy Dimpoz ana madhara.
Lakini bwana yale mapozi. Kuna watu hawana moyo bwana.
Kwa hizo ni picha ambazo jana zilikuwa zina trend sana mtazamaji wetu huko Instagram. Usisahau hii ni Insta Fresh. Tuko hapa tunaendelea. Ndio maana tunaongea sana habari za hawa watu kwa sababu hawa ndio wapo sana Instagram. Bado tupo na Lulu Hot Chill. 2000 tu unaipata hiyo pilipili kali vibaya mno, yani unaweza usiongee sana ila wewe itafute
Pilipili ina vitu nini?
virutubisho.
Pilipili ina virutubisho bwana. Unautubushi.
Maanake uchelewi kuchapia kama wale wabunge naunga mkojo mkojo, badala anaunga hoja mkojo.
Tatizo Kiswahili kinanipa shida, unajua. Kiswahili kinanipa shida kwa hiyo sijui sana Kiswahili.
Badala anaunga mkono hoja, unaweza ukajikuta unasema naunga mkojo mkojo, ndio unachokifanya wewe.
Naunga mkojo mkojo unga.
Sasa bwana mtazamaji wetu, hii ni Insta Fresh BILLS AFRICA TV pekee ndio tunapatikana.
Ni mule mule tu.
Kama unaingia sasa hivi, jaribu kusubscribe kabisa ili siku nyingine usichelewe.
Unajua mimi subscribe na nishindaga, unajua kusema sabu nini?
Issue nyingine kubwa, subscribe.
Subscribe.
Unajua sisi wengine tumezaliwa Ulaya, ndio maana haitupi shida.
Mimi bwana tunajua tena kule kwetu.
Kuna issue nyingine kubwa ambayo ni issue ya imetrend hizi siku mbili tatu hapa tukiwa tunaelekea mwaka mpya.
Ehe.
Hatukuambia heri ya mwaka mpya.
Lakini mimi kama nilikumbuka hivi.
Ulikumbuka eh?
Kama lakini sio mbaya tukiwaambia tena kwa pamoja ya mwaka mpya na Christmas au
Heri ya mwaka mpya. Christmas ishapita. Tuwape tu heri ya mwaka mpya.
hela mwaka mpya utajua mwenyewe.
Inatosha. Ni 2020. Sisi hata tukikupa heri ya mwaka mpya usipopambana mzee, mwaka ni ule ule, haizibadiliki, yani Jumapili Jumapili.
Yaani hapa siku zile zile ya.
Ni mambo ni yale yale.
Kwani mwaka mpya ukoje?
Turudi kwenye point, wasije kaona kama tunawafundisha maisha.
Yeah.
Issue kubwa ni show ya Diamond na Harmonize.
Harmonize.
Zote ambazo zimepigwa kwenye usiku wa kuuaga 20 19 20 19 20 20.
Mimi sawa sawa. Kwenda 20. 20 20.
Sasa zile show kuna moja pale ilikuwa ni ya bure, nimekutana na comment sana zaidi. Moja ni ya bure, moja ilikuwa ni ya pesa.
Pesa. Harmonize nadhani
Sasa majanga hizi show, hawa watu sijui wana nini. Yaani hawa wasije wakatuletea yale mambo ya B.I.G na Tupac.
kama kina Shamshini na wataua.
Yaani show hivi hatutaki ifike mbali, hatutaki ifike mbali.
Nashangaa mwisho siku mabomu wanarushiana.
Nyie kama mna matatizo yenu mtajua wenyewe, lakini endeleeni hivyo hivyo ila msifikie huko. Mambo ya B.I.G na Tupac hatuyataki.
Hatuyataki. Tuendelee na udaku.
Issue imekujaje? Diamond anasema unapokwenda nyumbani kurudisha fadhila alafu unawachaji hela watu ni wizi.
Huo ni utapeli. Mnyamwezi.
Harmonize anasema show yake haikuwa sehemu sijui ya mihadhara au mikutano ya uponyaji.
Kwa hiyo hapo jembe bure.
Kwa hiyo hawezi kufanya show bure. Huyo ni Harmonize.
Lazima uchangie.
Lakini kikubwa ni lile shangwe. Watu wanadai kwamba Harmonize kamfunika Diamond kwa sababu kwa Harmonize watu wamelipia and still akajaza.
Vibe. Lakini bado wamejaa kama walikuwa sasa. Lakini pia kuna comment pia nimeona Juma nani, Juma Lokole sio?
Lokole.
Na pia anasema kwamba kwa Harmonize watu hawakuwa wengi.
Watu walikuwa wengi.
Wanavyosema watu hawakuwa wengi.
Alafu ujue sikia, yaani watu wanashindwa kuelewa ni kwamba Harmonize pale ni nyumbani. Yaani ujue ukishaenda nyumbani ni nyumbani.
Alafu mimi nahisi kitu bwana.
Kwa hiyo hata kama ukupiga show bure, watu watajaa kwa sababu end of the day inaulindwa pale ni status ya home. Kwamba naenda nikapiga show home, nikajaza. Kwa Harmonize
Alafu we mbona kama nimeona kuna watu kama vitu vinalingana hapa. Diamond alivyoshuka pale na treni akavaa zile mavazi ya nini? Na Harmonize naye kafanywa kachinjwa mnyama pale.
Kwa mambo ya matambiko
Hivi alikuwa mbwa mbuzi?
Mambo ya madamu. Yaani wana ni mbuzi.
Mbuzi au mbwa? Alikuwa mbuzi.
Wanasema kwamba yale ni mambo ya nani? Ya kimila.
Kama amebandikwa bandikwa madude hivi.
Wale ni wa Makonde.
Alivaa kaptula fulani amazing. Hii maana yake ilikuwa ni nini?
Ni matambiko tu, ni matambiko yale ambayo waga wanafanya.
Au hujafuatilia fuatilia? Ndio kumkaribisha.
Mimi nafikiri makabila tunatofautiana.
Of course.
Kuna wengine wakirudi kwao wanamwagiwa mchele.
Ile Kama Wahindi si unajua wale?
Yaani kama matambiko fulani hivi, kama wazazi kukukubali na kukupa baraka za wanakukaribisha na wanakupa baraka zao baada ya muda mrefu na nini.
Yeah. Kukaribisha nyumbani bwana baada ya miaka mingi. Kuna maisha kila akienda kule anafanywa hivyo au tu kwa sababu hii ndio hivyo.
Hawa wanatumia na sehemu nyingine za kutengeneza majina yao na story. Kwani wameenda mara ngapi makwao? Mbona tujaona hivi vitu?
Shangaa mimi nimeenda nyumbani hata sijafanywa hayo mambo. Sasa sijui kwa nini.
Kwa hiyo ni sehemu tu, ni sehemu ya pia ni kibiashara, ni kujibrandi, kwa sababu unapofanyiwa vile hata nje huko wataona kitu cha ajabu, ina maana watakuzungumzia na watu watataka kukujua wewe ni nani. Umeona? Kwa hiyo kibiashara. Tukija kwenye taratibu zetu za mila zetu wa Afrika, ile ni mila kwamba baraka, sawa eh?
Baraka ya.
Ni baraka wanatoa. Lakini pia hapo hapo kwenye haya mambo ya kimila, kwa Diamond hatukuona akichinjwa mnyama.
Hakuchinjwa lakini alivalishwa ile madude yale.
Alivalishwa yale manguo ya kimila yale, zikapigwa piga nini zile cha wanaita nini yale madude ya kacha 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 kacha.
Ile madude mangozi mangozi kwa changalapa.
Zikapigwa pigwa pale nini, taratibu nyingine zikaendelea. Kwa Harmonize ndo alichinjwa mnyama na nini pale tukaona.
Tumeshuhudia pale.
Lakini tukaja kwenye show zao tukaona kiukweli bila unafiki stage ya WCB ilikuwa ni kali. Lakini Harmonize ile stage aliyoshuka nayo wapi? Aloshuka nayo pale stejini, sijui ni ndege ile, sijui ni winchi, yani mimi kiukweli sijaelewa kwa sababu ile picha ambayo nimeziona sana, naona tu kaning'inia akishika makamba hivi.
Na ndege. Hivi ilikuwa ndege ile mwanangu kakaning'inia, mimi kajaba aba ameteleza juu ya ndege sasa ndio ameshikilia na ile kitu pale.
Sasa sijaelewa kwamba ile ni chopa au ni winchi. Sijajua, ni bado sijajua vizuri, lakini watu wa Instagram wanaelewa vizuri sana hivi vitu vikoje.
Watu wanashindana pale. Kaka ameshindana pale.
Bwana, huyo ni Harmonize na Diamond, na show zao zote zilikuwa ni za kibabe.
Sasa
Show zao zote zilikuwa ni za kibabe. Umeona?
wanakimbizana hawa watu.
Wanakimbizana. Yaani sasa hivi Diamond, Hamo, Hamo, Diamond.
Diamond, Harmonize, Alikiba. Unacheka eh?
Kwa Diamond, Harmonize, Alikiba.
Harmonize, Sasa tunafanya hivi. Alikiba, Harmonize, Diamond.
Hiyo ni ya kwako wewe.
Huo upo mstari muda mrefu bwana.
Sasa hiyo ni ya kwako wewe. Hapo nataka kuwadanganya watu ambao wanajua ukweli.
Huo ndio ukweli.
Basi kama ni ukweli tuache hivyo hivyo, lakini mimi kwangu ni Diamond, Harmonize, Alikiba.
No. Alikiba, Harmonize, Diamond. Yes.
Diamond, Harmonize, Alikiba.
Alikiba, Harmonize, Diamond.
Vyovyote poa, hivyo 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 hivyo.
Lakini mimi ndo mshindi.
As long as poa, mimi nakupa ushindi.
Asema sasa sema ipanga.
Mimi manake
Haya, wa kwanza nani? Anza kupanga, anza kupanga.
Diamond, Harmonize, Alikiba.
Sio hivyo umechafua. Alikiba, Harmonize, Diamond.
Diamond. Ujue kuna mchezo fulani, kuna movie fulani niliwahi kuiona, ile movie ilikuwa ni ya ngumi zile za stejini zile. Umeona? Sasa kwenye zile ngumi wamepigana, yule alopigwa sana akaja akapewa nini?
Sawa.
Ushindi.
Si mshindi?
Sawa? Sikia, alopigwa sana akapewa ushindi.
Ndo mshindi.
Lakini baadaye alipopewa ule ushindi akaivua ile medali akaenda kumvisha yule alompi kwamba bwana, mimi nimepewa ushindi lakini unastahili wewe. Kwa hiyo ngoja tu nikuachie ushindi.
Amna, unajua jamaa unajua kafanyaje pale?
Ila wewe mwenyewe ukweli unaujua.
Mimi nishaelewa alivyo. Yaani amemsamehe tu kwamba huyu atakuja kuja baadaye kuja kunipiga risasi bure kwa sababu kwa nini majaji kwani hajaona?
Kwani
Majaji hajaona bana.
Diamond jambazi?
Tuache hayo. Mengine shaka tunarushiana ngumi sasa hivi ndio tutakupasua hapa. Mimi siwezi hapo.
Okay.
Mwaka mpya sasa hivi.
Bwana, hii ni Insta Fresh na hizo ni ambazo zimetrend sana Instagram, japokuwa ziko nyingi sana. Bwana, nimekutana na issue ya Lokole jana pia.
Ah, ngoja tukone.
Ziko nyingi.
Sasa nyingi sana.
Lokole, unajua Lokole ni Diamond. Diamond ni Lokole.
Dam dam.
Sasa sijajua wana undugu au ni ushikaji.
Sasa unaona pale? Undugu ule utakuwa.
Nimekutana na picha moja ya Lokole jana usiku, kapost ile picha afu kaandika hapo kasimu hivi. Afu anaandika maneno sasa zile caption. Nakusikia. Unatoka wapi? Tandaimba. Ndio maana sijui, ndio maana huna akili, sijui ndio maana nini Lokole rafiki yangu.
Kwa hapo amesha kamsema nani?
Sasa Tandaimba anatoka nani?
Of course, no, yes, no, thank you.
Tandaimba anatoka nani? Tumjue anatoka Tandaimba. Lakini hizo ni mimi nafikiri hizi ni wanasema shamra shamra, shamra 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 za kwenye game.
Oh, si mwaka mpya na leo. Watu wanakabisha mwaka mpya.
Kila mtu anakuja na style yake. Kila mtu anatafuta namna ya kuingia nao mwaka.
Ndio tarehe 2 leo jamani.
Ni shida. Tarehe 2 lakini mwaka unaanza, lakini naona watu wanaanza kwa spidi.
Hata bado.
Jamani, chonde chonde, msije kufikia hatua ya kupigana risasi. Hawa watu watatuletea madhara. Alafu unajua hivi vitu vinapokuwa vikubwa kwamba anayeweza kufanya tukio sio Diamond wala Alikiba, lakini ni wale mashabiki.
Mtu mwingine kabisa. Mashabiki nao mbona mnakuwa wanafiki jamani?
Yaani shabiki anaweza kampenda mtu afa kaona huyu kama anaenda juu kuliko huyu, akajikuta kwenye show mara wameuana.
Ni kweli nakumbuka kama siku ile ya penseli yule dogo alikuwa anapenda sana Alikiba yule, Nani alikuwa anapenda sana Diamond. Akamfuata siku ya Alikiba kwa katika nini alikuwa anaongea.
Vitu kama vile penseli nini, nimeiona.
Akaja akamwambia mimi nampenda sana Nilia, chukua penseli yako sina nini.
Sasa bora yule alipeleka penseli, wengine wanaendaga pale, kwa nini umchukie? Vurugu. Umeona?
Sinki kwa heri dunia imemzima.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaendelea, lakini tunaomba ushindani wao ubaki kwenye game tu. Ubaki kwenye game.
Lakini kukutana pia usiache.
Waendelee kufanya vitu kama mimi napenda waendelee kufanya vitu kama hivi ili sisi Instafresh tuendelee kuona story tamu.
Lakini mimi Lakini unajua penye mashindano, yani penye mashindano ndo patamu zaidi.
Sasa mashindano yasivuke mipaka. Unajua kuna mashindano yanaenda inafikia tu sasa inakuwa sio mashindano, ni vita.
Mimi nahisi hao wenyewe hawa nili sana kama watu wa chini kama unavyosema mashabiki.
Na mashabiki siku zote ndio washonganishi.
Ndio wanafiki jamani, tupunguzeni sawa.
Msipunguze, endeleeni ili na wao waendelee kutuletea hivi.
Wapunguze bana. Wanasababisha maafa.
Lakini msifike kwenye maafa. Yaani bakini hapo hapo.
Ah, ndio upepo wa kisulisuli.
Bwana, hii ilikuwa ni Instafresh. Huyu ni Lulu Hot Chili da.
Ah, Lolo tu jamani, mbona mambo ya ajabu tena haya?
Huyu ni Lulu Hot Chili 0673 669 950.
Lulu.
Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bills Africa TV.
Subscribe Africa TV.
Bwana, ukiandika Bills TV ziko nyingi sana, nyingine hata tuzijui yani. Sasa sijui wamekopi kwetu au vipi. Wewe andika Bills Africa TV, hakuna nyingine, ipo hii Bills Africa TV.
Wezi hao.
Utatupata pale. Nenda kwenye Instagram page yetu ya Bills Africa underscore TV.
Africa
Follow. Afu then tupe kwa unatupa na comment. Mimi mwenyewe Baba Perfect Martin Broadcaster.
mfuatiliaji mkali sana. Babi Broadcaster
Instagram huko unanipata kwenye ThinkWider underscore.
underscore.
Underscore kuna kamstari fulani kanakuwa pale chini. Wider. Alafu kuna 16.1 16. Mimi naomba tu unipe muda special time hapa hata sekunde mbili kuielezea hii 16.1 16. Unajua ni mwezi wa kwanza. 16.1 16 bwana, hiyo ni birthday. 16 mwezi wa kwanza 2016. Hiyo birthday alizaliwa mtu mmoja genius sana, gentle kid, yani huyo Ponko boy perfect.
Huyo P basi nilijua tu ni ule.
Ana masura yake. Mimi nimemaliza sasa, sijajua.
Eh bwana, ni huyu mimi. Naenda kujitambulisha sasa. Wamna kuniita Jackie Mzuri, Jackie Mwasam, Jackie Voice, lakini yote tuyaache majina ya nini. Ukiingia Instagram andika Jack_Kivoice 0909. Oh, follow me, I follow you back.
Umetisha.
Eh bwana, heshima kwako.
Umetisha, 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 umetisha. Bwana, hii ni Bills Africa TV.
Bado
Tulikuwa hewani kwenye Insta Fresh, eh?
sijamrusha mnyama. Ah, sio mnyama. Simba. Ah, sio simba nani mtachui au ni nani?
Huyu bwana, sijui wewe muite vyovyote tu.
Mlembo kigori kibichibichi. Leo ni siku pia nzuri, ameshikilia mnyamwezi akiwa nyuma, si mwingine
Anaitwa nani? Tantinali. Tantinali 01.
ana kampuni ni anafungua ubuyu nini?
Anauzaga ubuyu.
Sasa ubuyu. Ni
Lakini huko Instagram anapatikana kwenye Tantinali 01.
anaitwa Tantinari 01.
01 Tantinali 01. Li ya double E hiyo.
Ni director mnyama.
Sasa ndio maana yuko nyuma ya kamera mzee.
Yuko nyuma ya kamera ya. Heshima kwake sana, saluti kwako. Saluti kwako.
Ndo anapiga shoti za maana.
Shoti za kinyama yani.
Bwana, sisi tumemaliza, tusiongee sana tukaharibu.
Huyu sio chura, huyu sio chura.
Tutaharibu, tuage, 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 tuage.
Atuharibu bwana, heri ya mwaka mpya.
Bwana, poa, tukutane tena kwenye kipindi kingine.
Enjoy. Ila kuwa makini mwaka mpya huo wenzangu, watu tuna uchu. Lawama tutaki, mapanga kawaida. Oya, kwa heri mwanangu.
Oh my,